Nilikwambia picha ina mkono, ule mkono wa kutisha. Baada ya muda kuweza kupita, binti kuna kijiji alikuwa anaelekea. Kwa alikuwa anaomba usaidizi. Kama samani baba, kuna kijiji fulani kinaitwa Wang Chani, kiko sehemu gani? Kamba kidogo uko mbali sana.
我这无名
Uko mbali kidogo na hicho kijiji. Pita kwanza kwa kijiji kimoja ambacho kinaitwa Nameless ambacho kiko hapo mbele, alafu kinachofuata ndo kijiji unachokitafuta. Binti alipoangalia akuona Wang Chani, hicho kijiji anachokitafuta kiko mbali sana. Basi binti akaenda kwa sababu ni kawaida na alivyokuwa akitafuta ana kitu akihitaji kuweza kwenda. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Au binti alikuwa anaondoka kuweza kwenda, ndipo alikuta sehemu hii kuna mwaga maua ya rambirambi, yani baada ya kuta watoto wengi wameweza kuuawa na ikiwa wanalia sana. Kama jamani, mwanangu, hata sikukuona, hata nguo zako sijaziona. Hapa ndipo binti alisikia sauti ikimtaka anunue sanda. Cheki mambo.
我姑娘也是莫名其妙。
Kaambia wote ni binti zangu, wamekufaje binti zangu? Binti anageuka mzee. Bibi mmoja anambia nunua sanda. Binti akasema samahani sana mama, mimi sihitaji sanda, sihitaji. Kaambia iandae kwa ajili yako pia. Sio mbaya ukanunua ukaenda kuweka ndani ukajiandaa. Sasa mama, sihitaji tafadhali. Kiukweli sitaki. Kama mrembo kama wewe, unaogopaje kupokea sanda? Chukua sanda hii, nimekupa bure basi. Sasa sihitaji mama. Binti anakimbia baada ya kuona analazimishwa kununua sanda ambao hataki. Kaambia nunua sanda. Sauti kama kichawi hivi inamrudia binti kila saa.
姑娘，
Nunua sanda, nunua sanda. Maanake binti anakwenda kufa. Nunua sanda. Mtoto wa kike ni mara ya kwanza ametoroka kwao, kwa hiyo afahamu mambo ya huku nje amekwaje. Ni mtoto wa kifalme. Ghafla binti yuko hapa. Huyo mbibi mzee ni anapiga mbaya. Sasa shughuli kwanza hapo. Binti alijaribishwa kwanza, alipokea hii shughuli ni shida. Alishaambiwa ulimwengu ni mchafu. Binti uwe makini ya kusikia. Cheki mambo hayo. Binti anaruka mateke ya kutisha mzee. Binti naye yuko vizuri, amefundishwa. Binti anakimbia, ashamuogopa tayari. Ana uwezo wa kupambana na mtu huyo. Anatoka mbio kweli kweli. Ni mchawi huyo mzee. Fika mbele kwanza hapo mzee. Zungusha binti mzee, anataka kumkamata binti, sijui anataka ampeleke wapi. Cheki mambo hayo. Alimzungusha mtoto wa kike mzee. Binti anajaribu kuja mzee mzima. Kurusha zile sindano zake anazoshika kila siku, lakini huyu jamaa ni fimbo mzee. Hakutiki kilaini namna hii. Panga panga mzee. Kampulizia binti dawa fulani, binti akapoteza fahamu. Jembe likali limemaliza kazi, hey. Kacheka pale. Mtoto wa kike anapelekwa huyu, hamna sehemu ya kwenda. Basi upande wa pili wiki na Cheng,
见过一个姑娘吗？穿一身，没看到，没看到。
kama muona binti huyu, kama muona binti fulani akasema, mheshimiwa sikiliza, huyu binti hatuwezi kumtafuta.
他身
Hebu tuwahi tufuate wale mamasta alafu tukachukua ule upanga kabla ya.
辜负了沈盟主的重托了。
Kama chimsema tutapoteza uaminifu kwa chifu endapo tutaendelea kumfuatilia ubinti badala ya upanga. Kumbuka alituma wakaenda kuwasaidia master ambazo ma four masters wanaleta ule upanga. Tulisema huyu binti ameweza kuwekwa mzee. Binti amewekwa kwenye sehemu ya sehemu fulani ambayo inaitwa Five Poison Clan, yani ukoo wa sumu. Yani Five Poison Clan, yani sumu za nyoka, ukitaka sumu ya nge ndio wanajiita huo ukoo, yani Five Poison Clan. Binti ndo anajikuta huku mzee. Kumbuka ndo anashtuka tangu jana baada ya kukutana na msala mzima. Alikuta amewekwa kwenye chumba kimoja kina masauti ya ajabu. Ghafla kuja binti mmoja.
他醒了，我带他
Kama hatimaye sasa umeamka sasa utakwenda kumuona kiongozi. Kama nyinyi kina nani?
哼，说出来，
Kama hivi kumbe hatujakwambia kama master kwa senye ni Five Poison Clan, si ndio?
没有猜错。
Kaambia kumbe unatufahamu eh? Sio mbaya sana.
这
Kama nishakwambia hapo awali.
你们俩还在那那金丝
Sisi hapa tunakusubiria sana. Amani mpelekeni huyu binti kule, nyoka wetu anahitaji damu yake.
亡了，直上，
Kwa hiyo fanya haraka tukamlishe nyoka yetu.
你们要跟姐为我们
Binti akasikia mtafanya nini? Kamba damu yako itamfaa sana kumpa chakula nyota wetu.
姑娘
Kwa lazima tuweze kwenda na wewe.
教主的金丝大马，
Kamba ndio heshima yako. Binti akajua aha. Kumbe ndio wahusika wakubwa mnaosababisha vifo vya watu kule mtaani.
哟，天下的女人嫉妒死，教主
Wakati wameketi huku leo, yuko mama mmoja mzee ndio kiongozi wa hii Five Poison Clan.
又奇，教主那一
Anapamba pambo hapa. Huyu binti tunamfahamu kwenye Buda Town, ilikuwa ni mke wa Makang huyu.
无好，
Tunamkumbuka vizuri.
教主，我已经找来
Kama mheshimiwa, nimetafuta chakula kizuri kwa ajili ya nyoka huyu.
呀的货色，
Nilikuwa ni vizuri kama ungeweza kumuona huyu binti.
怎么不一般了？
Hawa wana tabia kuchukua wanawake mtaani na anakuja kuwalisha nyoka huku.
我这么好
Ani ile damu ile ambao ya wale mabinti nyoka wanaitumia wanainywa, ndio kazi ya mabinti hawa.
吗？美可是那个哈娃，你今天的废话怎么这么？
Kama binti ni mzuri sana, unaweza kumtizama kwanza.
斯大天
Kama macha kuongea ujinga, nyoka wetu kula atakufa kwa njaa. Hebu fanya kumpeleka chakula hicho aweze kula chakula hicho, kwa sababu atakufa na njaa yule nyoka.
啊，要是叫请骨着吃，
Kama mna shida nitafanya hivyo.
立
Akaondoka. Lakini mama akasema, lakini nyie wawili mtanifaa. Binti alazimishwa ng'atwe na nyoka, nyoka anywe ile damu yake, lakini kama subiri ngojeni. Alifika akamkuta kweli binti ni mrembo, si haba.
好一个角色，
Kamba kule mtoto ni mzuri.
瞧瞧 这
Hebu angalieni muonekano wake, umbo lake. Hakika binti ni mzuri.
美无瑕，
Lakini ndio maana wanakuita vizuri kwamba wewe uko perfect sana.
还是美不过
Lakini mheshimiwa sio mzuri kuliko wewe. Kaambia ngoja kwanza.
这个
Hii ndio kile kitu nakiita kama huyu ndio mwanamke wa kweli.
的
Binti mzuri huyu. Ndio mwanamke wa kweli.
美人练功，
Nitampa nyoka wangu chakula, afu baadaye nitakutumia kama zawadi kwa miungu wewe.
天体文的
Utanifaa sana kutoa kafara kwa miungu. Binti akawa anacheka.
好了，
Haya, mpeni nyoka ale. Wanamsogeza pale mzee, binti aweze kung'atwa. Wakati mama anaondoka, alishtuka kushangaa kitu kimoja, akabidi arudi tena. Walimng'ata kwa nyoka, nyoka alimng'ata, lakini nyoka alimuogopa. Kitu kilimshtua sana.
怕的都
Mbona huyu nyoka amemuogopa? Kuna kitu cha tofauti hapa. Binti anakimbia eti aondoke. Anakutana na yule mzee, mzee akamzibua, akamzima tena pale pale. Mama alipomshika anataka kujua binti ni nani.
是谁？
Kama hatimaye sasa nimekujua binti ni nani.
飞云的独生女儿。
Kama ni binti wa Chief Shen B Yang, hehe, wewe ndo binti huyu hapa.
不要这话，
Kasikia Shen B Yang, kasikia. Kasikia
你把它卖
ningejua kama ni mtoto wa Shen singekuuzia hakika.
哦，找到比他更美
Kaambia hata kama nitafuta mtu mzuri kama huyu, sidhani kama nitapata mzuri kama huyu.
的人，
Kaambia huwezi kupata mwanamke mwingine mzuri kama huyu, kama somo nisingekuuzia.
另
Huyu mzee kumbe anafanya kazi ya kusanya wasichana analeta kwa huyu mama hapa.
路刀，
Kamba lakini kumbuka kuna uswadi unaitwa Gelu huko hapa. Angalia mambo hayo. Kila mtu anautaka huu upanga. Huu upanga una nini? Wakati wameketi hapa, walipokuwa wametulia, ndio wakati wale four masters ambao wanasemekana wanaulinda ule upanga na wako nao hapo walikuwa wanapita.
那就是
Cheki mambo hao. Hao ni mamaster mzee. Kasikia unaona na kina nani?
什么来头？
Kaambia na kina nani?
大头的
Akaambia ni four masters mzee. Huyu wa kwanza anatumia upanga si mchezo. Ni style tofauti na watu wengine. Ni anafanya mambo ya kutisha huyu. Huyu ni mtu wa kwanza mzee. Binti akauliza tena huyu wa nyuma yake.
天下第一大学高手，
Kama ni mtu anayetumia the fingers, anatumia vidole vyake vina ncha kali. Aikupiga finga mzee mzima huyu, lazima ueleze kila kitu.
12处，
Alikuwa anaeleza binti kila kitu alichokuwa akisikiza.
在后面的便是
Kasikia na huyu wa nyuma, yeye anatumia staili yake moja ambayo upanga anaoshika anapiga, yeye ni sword man duniani, yani hakuna mtu anapiga kama yeye kutumia jinsi ya kutumia upanga vizuri. Kaambia na huyu wa mbele huyu alishika boksi.
背的是不是各路刀？
Kaambia na huyu amebeba uswadi wa Gelu. Jamaa kuona akajificha. Kasikia huyu ni Eagle King.
他是
Yeye anatumia mkono mmoja, anatumia aina silaha yake moja ambayo ameifunga juu ya mkono, ambayo hii ni tofauti na ya kwako.
了。
Kama sogea kwa usinishike.
讨厌你这种长别人志，
Hata kama siogope mimi.
哇，
Kama uona toa na uwezo nataka kuingia tukawafuate bado tena.
男人他就有弱点，
男人怎么了？
Kama ni binadamu hakuna shida.
飘，
Lazima atakuwa na udhaifu wao. Haina haja ya kuogopa.
娘，高手
Kama wewe nikwambie kitu. Hao ni ma four masters wakubwa wanaolinda uswadi unaitwa Gelu.
刀呢？
人越
Na hata kama huwezi kuwakaribia, bita kadai hata kama tu ni binadamu basi utakuwa na udhaifu.
显出
Mimi nakwenda kufuatilia mpaka upanga ni upate.
得到割路刀啊！
Kama sisi nikwambie kitu kuhusu Gelu Swadi.
两个人
Huwezi ukachukua Gelu Swadi wakati kuna hawa wawili wanaenda kufuata ule upanga. Lazima tuwazuie kwanza hawa ndio tufuate upanga. Cheka hapo. Alikuwa ni mwamba anamuita Cheng pamoja na Yankai huyu, wakiwa wanazidi kuweza kwenda kufuatilia ule upanga, ndio shida yao kubwa hapo. Basi Obito akachora plani ya haraka haraka ya kuwazuia wasiende kule.
Wakati wanazidi kuweza kwenda, wakazuia kwa mbele chap, kama vile wanapita hivi watu na shughuli zao. Walipowatizama, Cheng akajua, mbona tunafahamu hizi sura? Cheki mambo hayo. Wanataka nao wakawai ule upanga. Kama mheshimiwa, sikiliza. Mbona kama ubinti namfahamu, alafu yule mbona kama pale ndo Lilang yule. Yule si Lilang yule pale. Sasa kwa anakimbia, kaya anakimbilia. Jamaa ikabidi amfuate huyu. Lakini kumbuka na mpango wao jinsi ya kwenda kuugusa ule upanga. Baba, picha usikose, nakwambia picha hii ni hatari. Baba, tunaanza kwenye manjonjo ya introduction. Bado ni mwanzo mwanzo kabisa yani. Kumbuka ni episode ya pili, tunazidi kusonga. Binti walipokimbia, mpango wao ulikuwa ni nini? Wakati wanazidi kuweza kufuatwa, akasema nikwambie kitu. Njoo karibu hapa nikwambie. Jipake pake damu ili tuonekane tumeumia. Alafu kuna jiwe hapo, wakaamua kujipeleka kwenye jiwe ili waumie wapate nafasi ya kupita kwa niaba yao. Kwa kwenye jiwe mzee mzima haraka haraka ili waonekane wameumia mzee. Ndege farasi akapata ajali moja mbaya sana. Baada ya farasi kupata ajali sasa wao wakawa beringita kama inaonekana vile wamezimia hivi. Mwamba anafika anakuta ameanguka chini. Kabidi akimbie kwenda kuangalia. Kumbuka kuna binti anamuita Feng, anampenda sana. Anafika anakuta amedondoka chini. Akajua huenda ameumia. Kama sikiza kwamba kitu. Unaweza kaa ni mtego, usiende. Jamaa akaforce kwenda mzee mzima. Anasogea kwanza kuona binti, akaamka mzee. Hey, jilinde wewe. Kamwagiwe hiyo unga mzee mzima, alafu jamaa akajifunika usimkose mzee. Jamaa anapiga panga mbaya. Anajulikana mzee. Kama sikiza nikwambie kitu. Binti wakagawana kazi. Binti akaenda na Hang huku mzee, jamaa akaenda na Cheng kule. Panga panga. Kumbuka Cheng ameruhusiwa kwamba amlinde huyu jamaa asiguse ule upanga. Wanauita Gelu Swari. Huyu jamaa akiupata huyu hapa, Lilanya akiupata upanga anakuwaga mtu mbaya sana. Kwa upanga huo atakuwa ulindwa usitoke na mikono ya huyu mtu. Huyu jamaa ni mwizi kinyama. Huyu mwizi akipata ule upanga semekana kama ni hatari zaidi. Jamaa akaambia njoo hapa. Sio akarudi aweze kumfuata mzee mzima. Pigwa panga mbaya. Wakatua kwenye daraja moja. Angalia mambo hayo. Ni mbali chini usipime.
过来，休想离开这。
Jamaa akamwambia sitaki Sheng Bijang mjue. Na kuuliza Sheng Bijang yuko wapi? Jamaa akavuta panga mzee. Akamshikia hapo. Angalia mambo hayo. Kumbuka ni daraja moja kubwa mzee. Chini ni mbali afu ni daraja la mbao. Wacha wapigane mzee mzima. Upande wa pili huko mzee Yankai huko mzee yuko na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaonekana anazidiwa. Kumbuka Yankai na mtoto wa kike wana hisia fulani tangu hapo zamani. Jamaa amemweka chini mzee mzima. Cheng ana uwezo mkubwa wa upanga. Jamaa akasema sio mbaya. Cheki mambo haya. Jamaa alitofanya haraka haraka, jamaa anakwepa upanga. Akaanza kutoboa toboa zile sehemu za kupitia. Cheki mambo hayo. Alipozitoboa jamaa akarudi nyuma, alafu kashika upanga mmoja huu hapa. Anataka afanye kitendo hapa. Ili amkose akabidi atenganishe daraja hapo. Kapiga chini mzee mzima hiyo hapo. Akafumua yote hiyo mzee. Kwa akamkosa hii sehemu kupita. Jamaa akakosa. Anakwenda kudondoka mzee mzima. Akajishika mahali akaning'inia. Chini ni mbali, usiombe huko. Kuna tisha mbaya. Karudi juu sasa bakia vigogo tu vile pale. Sasa anapigana juu ya vigogo mzee. Hey, chekie shughuli hapo. Yuko vizuri jamani mwizi, lakini mweza mbili. Unaambiwa upanga ule ukitoka na mikono yake, huyu jamaa anakuaga mbaya sana. Alimzibua mzee. Inabidi alinde huyu jamaa, ndo anasemekana kwamba huyu watakwenda kushika ule upanga, afu itakuwa ni hatari kubwa kwa upande wa dunia nzima, watu ulimwengu wa masharati. Cheki mambo hayo. Jamaa yako anamzuia binti, lakini binti akajilegeza. Jamaa anampenda afu akalegea kapigwa. Sasa hiyo ni weakness moja ndogo ambayo itasababisha waweze kufeli. Upande wa pili binti yuko na jamaa huku. Kama majilinde wewe mama wewe. Kamzibua mzee binti. Afu anamuonea huruma na mdaka. Sasa jamaa anampenda binti, binti akaona hapa hapa. Vuta mzee akamweka buti ya maana. Na kwenda kudondoka chini ya maji huko mzee. Akajishika mahali. Brother Lian. Brother Lian saidie jamani. Ameninginia chini sasa huko chini. Ni mbali sana. Binti anambia dondoka chini wewe. Dondoka chini, binti ana huruma kabisa. Brother Lian.
子的剑法果然是出神入化，
Kama nikwambie kitu. Unaonekana umeniweza kwa wakati huu.
你太谦虚了。哎，
Lakini kweli wewe ni mpole.
你的兄弟
Lakini kiukweli umeniweza rafiki yangu.
救他。
Nenda kamsaidia rafiki yako maana Ataanguka chini. Sasa kama Bazania nisaidie, Bazania nisaidie.
就
Binti akamwambia sasa sikiliza, kawangushia huko chini mzee. Ni mbali. Jamaa akaanguka ndani ya maji, maji ni marefu kweli. Jamaa akamwambia mna shida. Nakutana wakati mwingine. Akaruka kwenda kumsaidia rafiki yake kwenye maji.
这一下
Binti akasema safi. At least utachukua siku mbili kutoka kwenye hayo maji kurudi kwenda kuwakuta wale masters. Tutakwenda kwa niaba yao sisi kama sisi.
吃，只要我们两个联手，
Hatimaye sasa tuunganishe mikono yetu tuingie.
到
Hapa kutakuwa kuna cha kutenganisha hapa.
让着我，我早就输了。
Kama si nikwambie kitu, Chengbi iko hapa.
手软，
Kama Chengbi alinisaidia tu yani. Sio kama mimi niliweza, alinishinda huyu. Kwa niaba ya rafiki yake tu maana amefanikiwa kuweza kuniangusha.
马上就要开始。
Kwa sababu pia ni moja kati ya plani yetu.
走，
Cha uzuri hawatakufa. Tukaingia kwa niaba yao, tuchukue ule upanga. Turudi kwenye sehemu moja, ka hoteli ambako mbele mama ndo yuko hapa.
造
Aka ni ka hoteli ambapo kako kwenye hii sehemu.
你这么个尤物来，
Hakika wewe ni mzuri. Mama anasema hakika wewe ni mzuri. Kila mtu akimwona binti ni mzuri.
好了，晚上会有大
Kama angalieni binti mpaka usiku huo wala atakuwa anatumika hapa. Walisikia vishindo vya farasi. Kumbe ndo wale four masters wanaingia. Mamasta wakubwa duniani. Lakini nadhani ni wao, lakini kumbe walifika kwanza kana binti wanamuita Feng pamoja na Shilang hapa.
来了，
Watakuwa ni wale four masters. Sasa nataka mnisaidie kazi moja.
都给我打起12分的精练就的，
Nataka msaidie kila mtu siku ya leo. Nataka nihakikishe kama mnawazidi hao watu kwa urembo wenu.
都给我
Maana nataka ni kitu kimoja nikipata kutoka kwenu. Alikuwa anaandaa mabinti zake.
了哥
Nataka mnisaidie ni upate ule upanga wanauita Gelu.
啊！
Fanyeni kuiba alafu nitampa kila mtu zawadi. Lakini kumbe alikuwa so four masters walikuwa hawajafika bado hapa. Makafika hapo wewe. Kuwa makini huko ndani. Basi wakaingia. Kufungua mlango mzee mzima. Karibuni wageni, wageni karibuni. Mabinti ambao wajishaue mpaka wahakikisha waiba ule upanga. Lakini bado masters hawajafika hapa. Wa kwanza kufika walikuwa ni hawa hapa. Sasa kaingia ndani, kumbuka binti anasema harufu zenu zinanichosha sana. Kumbuka Shilang yeye hapo ni mtoto wa kiume, kwa akiona mabinti tayari anaanza kuchanganyikiwa. Kuna kitu gani na sisi nyinyi?
你们开的是什么店？
Nadhani mtakuwa mna biashara nyingi sana mnazifanya hapa.
就在哦，
Nataka nipate kikombe cha waini nikanywa pamoja na ninyi pamoja.
那我就住住店喽。
Wewe njoo hapa wewe. Jamaa kafanya pumbavu wewe. Unashikashika mtoto wa kike wa nini?
哪儿来？
Kama anaumiza, kasikia kao behave vizuri. Kwani sikuwa na mimi anashika mtoto wa kike wa nini? Jamaa akamwona binti binti alimkosa na kofa akamshika hehe.
计划，
Kwa makini sana hapo chini kuna teleza. Jamani muuni kinyama.
既然这位，
Kama basi anapenda kucheza na sisi basi tucheze naye vizuri.
那
Mabinti nao wanajua kupiga mzee.
先咱们就
Sasa inabidi tuwafundishe adabu kwa kuwakaribisha hapa kwetu leo. Wakabidi wasogeleza, kumbuka jamaa yako anapigana na mtoto wa kike zarau zarau. Anapigana kizarau, kumbuka na mtoto wa kiume. Sasa binti anawakata makofi mbaya. Binti alipiga makofi. Jamaa yako anapigana nao kizarau, kumbuka ni mtoto wa kiume, kwa hiyo kupiga mtoto wa kike anapiga, alipiga makofi. Piga makofi ya kutosha. Lakini kumbe mtoto wa kike alizidiwa. Jamaa yako huku anawapiga kimadharau zarau, yani kiwachumba wachumba. Mabinti wakachukia. Mama akaingia mzee mzima. Anajua kutumia finga huyo mzee. Yuko vizuri kweli kweli. Akakutana na mama anamuita Shilang. Huyo, cheki mambo hayo. Kamzuia kwanza hapo. Akamzungusha kwanza, sikiliza wewe. Akuja kumcheki kumbe ni binti huyo hapa. Binti anamtizama akaona aha, huu ndo wakati wa kujionyesha mahusiano. Akamshika mzee mzima kimadoido, akija wako tulia wewe. Apigana naye kidharau. Kumbuka jamaa yako ni mtoto wa kiume, anapenda penda mambo ya kiuni. Kumbuka mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume. Jamaa binti akaingia akamwasha makofi.
这位客官
Ah, unajua sisi nikuiteje wewe? Kama mimi hapa.
堂哥也好，
Mimi nita brother Lang tu. Binti kasikia mimi nita Mrs. Lang.
这 些村粉，
Ili onekane kama wana mahusiano. Yes, basi samanini sana kwa binti zangu kuwa wana wamekosa adabu kidogo.
麻烦给我们安排一间。
Lakini sasa nikakuuliza kuna vyumba viko hapa?
我这有上好的酒上房，仅可
Tuna waini nzuri, chakula kizuri na vyumba vizuri. Nyie mtakaa usiku wa leo. Lakini ikifika usiku
哦，最好躲
Nataka mkae kwenye vyumba vyenu kimya, msitoke kwenye vyumba vyenu kabisa.
发生事来。
Kuna mambo yatatokea usiku wa leo.
敢问为什么半夜不？
Kama basi kama atakuja nini kinatokea wakati wa usiku, kitu gani kinaweza kutokea wakati wa usiku?
但我
Kama njoo kwenye chumba changu nitakwambia nini kinatokea usiku wa leo. Basi binti leo, mama huyu ni mkuu hapa, alifika hapa leo tena.
教主，那两个人主不能，
Sikizeni niwaambie kitu, hao watu wawili mweni makini nao, vinginevyo tutajua kwa nini wako hapa.
我不知道什么事能逃过我的眼睛。
Na mimi sitaki wapotee kwenye macho yangu, ila nataka nimuoneshe kitu kimoja.
是，
Mama alikuwa anawapanga watu wake.
我见到这二人，
Nikimwona wawili, kiukweli nimewapenda sana hawa, sana sana huyu Bazalang.
爱才，尤其是那个狼，那样
Nataka muonekano wake ni mzuri, aonekana iko vizuri sana.
实在是可惜
Itakuwa ni vizuri kwamba kama nisipoteza muda kuweza kumtumia huyu, itakuwa ni vizuri sana.
啊。哟，好，
Na hiyo itakuwa ni jambo zuri pia nikimtumia huyu kijana vizuri.
别拿来，
Na mniletee sumu yangu, yani furaha yangu, my treasure.
教主，
Kama Lida sikiliza. Wakampa sumu yake moja. Anataka afanye kitu kwa kijana huyu. Cheki mambo hayo. Hiyo ni sumu moja ambayo naipaka kwenye lipstick ambayo inakuwa ni hatari.
情
Aikupiga busu unaweza ukafa.
永远属于我。
Kamba hiyo stongo natumia sana, huyu ni uchawi wa kiaina, yani uchawi wa kipenzi huu. Alipoweka namna hii basi ile sumu ikakaa kwenye mdomo, alafu akamrudisha ile paka, akamwambia haya, hongera sana kiongozi.
教主，
Akasema hakuna shida. Hasa nataka mniitie huyu. Akamwambia sawa mheshimiwa. Wakampisha mama chumbani, wanamsubiri kijana aingie. Katika hii Longmen Inn leo, katika sehemu hii nyakati za jioni kumekaribia kuingia ingia jioni hivi. Mama alisikia kuna bisho mlango. Alipofungua alimkuta ni jamaa yako mzee.
狼，
Ni baba langu, kwani uko hapa?
我进去吗？
Kama si ulinikaribisha umesahau?
方便，
Sawa, lakini ngoja kwanza.
什么时
Sasa ngoja baada, kumbe umemficha binti huku ndani huku.
候？
Kama lakini unajua nini, kwambie kitu, utakuja baadaye.
他跟我说，踏出自己，
Kaambia na mama msisahau. Uniambie nitakuja uniambie nini kitatokea usiku wa leo.
特来有
Umeshasahau? Niambie nikufuata chumbani kwako.
好，
Sawa, mna shida lakini ungekuja baadaye tu.
不过
Kwa sasa hivi nataka nioge.
一呢，再来吧。
Kuja baadaye. Funga mlango, jamaa kalazimisha.
更衣，
Sogea niingie ndani bwana. Hata sasa hivi kuna paa, haina haja bwana. Kumbe amemficha mtoto wa kike hapo ndani.
哦，进
Binti umemficha hapo ndani. Alafu jamaa anamtafuta yule binti kinoma.
你这藏着别人
Kama kuna mtu yuko hapa. Jamaa binti akaona atakamatwa.
来，奴家
Hamna mtu bana. Jamaa alipocheki cheki binti anapomzuia madoido, akahisi lazima binti yuko hapa ndani.
啊？
来。
Akampa waini anywe.
我书记，
Jamaa akasema lazima kuna mtu atakuwa yuko pale. Sasa nifanye mpango wa kumchungulia. Wakati na binti anampa ni kinywaji huku, jamaa kwa anataka awahi kwenda pale. Jamaa akatupa glasi kule ili afunga, nataka nilale kwanza hapa.
顶了。
Afungua kwa sehemu hivi. Binti akamzuia.
妈，
Yaani kupiga busu. Jamaa akasema hapana.
把他给我按住！
Kaba njoni mumzuie huyu. Kaja akamzuia huyu binti. Sasa anataka mpige busu la lazima ili amuumize, yani amuue. Haya, akasogea sasa, kumbuka kwenye lipstick yake aliweka dawa hiyo, sumu. Alafu akasema na binti huyo akamhamisha yule mtoto wa kike haraka. Jamaa anataka kumpiga busu hivi. Bicheka alimuoshia mzee. Binti anafungua chumba hicho mzee. Akakuta binti alishahamishwa. Faster yani.
我劝你还是好。
Kama kumbuka nikwambie kitu. Wewe ni mtu mzuri lakini sio mbaya kwa wakati. Binti alizibuliwa.
点了！哦，
Binti anasema naumia. Sasa alipigwa sasa, basi tuachane na huko. Tuje upande wa nje huku.
你还真的跑到那个老妖，
Kwa hiyo kweli uliingia kwenye chumba chake na ukamkuta huyo binti. Anasema nimeingia lakini jamani inabidi acheke kwanza.
啊，那种人的醋你也吃？
Kama nimekasirika. Umeona wivu eh?
我吃他的醋，恶心！
Kama mimi sina wivu bwana. Nilikuwa tu nimeshtuliwa na taratibu yako ya kuingia kwenye chumba cha mtoto wa kike yule.
行，待会 儿自己来。
Kama uswadi pia ningefanya kwa upande wangu.
怎么？你有办？
Kaambia je, una plani nyingine ya kupata uswadi?
不然，
说说。
Kama bila shaka. Kama ni plani gani? Kamwambia ni mambo ya Four Masters. Basi tuondoke huko. Baada ya muda kuweza kupita mrefu, kumbuka wale Four Masters bado hawajafika. Na lazima watakufika, wataingia hapa. Katika hii kihoteli hiki.
Kigahawa kidogo hiki, wale four masters walikuwa wanaingia. Mamasta wanne hao mzee, unaambiwa big masters, big four masters walifika kukaribishwa vizuri sana kwa upendo kwenye sehemu kama moja kati ya sehemu ambayo yako hapo wageni burudani.
来，
Kumbuka mama naye anatamani ule upanga, ana shida nao sana. Na wakati wameingia bafu, huyu jamaa amebeba box na amemiliki ule upanga. Cheki shughuli hiyo mzee, utaipenda. Walipoingia hapa, jamaa kumbe ana mipango mwingine. Akamtizama akatabasamu. Hawa masters hawacheki kizembe, wako makini kinyama. Box la upanga likawekwa pale, kila mtu anaumezea mate wa upanga. Anajua shughuli yake ikoje, ila twende sawa na DJ Hero kama kawa, tutaelewa.
酒来了，酒来了！
Kaambia mko hapa mmekuja, karibuni sana, samahani kwa kusubiri sana.
我有远道而来，辛苦辛。
Basi lazima mtakuwa mmechoka, karibuni sana.
哎呀，尝尝咱们大漠有名的烤全羊，
Kumbuka na mpango wa kuiba huu upanga.
羊啊，最好吃了。
Kila mtu shida yake ni huu upanga. Kama tumapika kondoo wa kuchoma yuko mzuri. Binti anataka kugusa sema, kaambia acha tu. Kama kitu kidogo kama hichi tunakata wenyewe hii nyama. Katoe silaha yake mzee, anaitumiaga. Alikata pale finyango mzee. Hii ni mbuzi choma mzee. Kata pale mzee haraka haraka. Kaonyesha kwamba tuna uwezo wa kukata kwa haraka zaidi. Hii ni moja kati ya onyesha kwamba ana uwezo mkubwa.
啊，这个
Bisa kwanza kusaidia kufuta futa ile. We, alipigwa mzee. Kugusa tu upanga ni kosa kubwa. Kugusa hilo sanduku ni kosa. Alimzibua. Watu wakacheka.
知天敢在
Kaambia onekana sasa mheshimiwa. Hakika braza Kong mzee, si Kong huko vizuri.
的放空
Mamuzuia binti kwa dakika moja, yani kasekunde kamoja.
那是
Kama onekana sasa uwezo wake ni mkubwa sana kiasi hiki, amezidi kujiongeza ujuzi kila siku.
下地
Master wenzako alikuwa anamsifia. Basi mama aliingia. Jamani karibuni sana. Mama aliingia kama mkubwa si hapo.
怠慢了各位。
Kama samanini sana, karibuni kwa samanini kwa wote waliotokea. Nyama iliyoko hapa ni nzuri zaidi. Karibuni muweze kuburudika nasi.
哎，可就是名扬天下的四大高手。
Nadhani ndio four masters ye. Jamaa kuna dawa aliweka kwenye kinywaji kimoja. Aliweka dawa moja hivi kwenye kinywaji.
您，那您
Angalia mpango wake naye, kumbuka anataka upanga. Mama akaanza kujishaua kwa master. Anasema kweli napenda watu kama ninyi.
你这样的，
Watu wazuri kama wewe. Sasa kumbuka wanatumia njia ya wanamke wao waweze kupata upanga.
不如的人，你禽兽不如的人，
Ghafla binti wanaanza kugombana huku. Kumbuka ni mpango alifanya wanagombana ili watengane ili wapate upanga kirahisi. Kwanza sitaki unywe tena. Akaondoka na ile pombe ambayo ameweka dawa. Akayumba akayumba akafika. Kumbuka shida yake ni box hilo hapo. Kashika ile box wewe hata. Kashika box mzima mzima alafu akamrushia huyo Sikong alafu akabadilisha chupa chap.
这天下找男人麻，
Sasa mambo hayo akaweka ile chupa ambayo ameweka dawa, akachukua chupa nyingine ambayo haina sumu.
那女人下去，我都不想活了。
Kama sitaki kuishi tena jamani, huyu mwanamke ananichosha. Jamaa akaanza kulalamika kama vile anachukia wanawake.
啊，道理，
Sasa nimekusikiliza sana, imenijia akilini.
哥哥，你懂女人啊，
Unaelewa wanawake?
跟弟弟说说。
Niambie kidogo, nielezee kidogo jinsi yani tabia zao zikoje ili nibadilike jamani.
啊也，
Kasikia sikizo na mjua mwanamke.
这事儿得慢
Mwanamke yule yuko polepole, ni mtaratibu.
说说。
Kama sisi napenda kumkaribisha kwenye kinywaji kama sehemu kuonyesha hisani. Alafu akachukua ile chupa ambayo ameweka dawa ili ampe anywe, alafu akisha sizi sasa achukue upanga. Kumbuka ameweka sumu kwenye hiyo kinywaji hicho hapo. Kama karibu kinywaji mama. For masters sio wazembe. Cheki mambo binti akaingilia.
小哥哥，你说
Unajua nini nikwambie kitu? Wewe uko sahihi.
我是个女人，
Mimi ni mmoja kati ya wanawake ambao napenda sana masuala ya mahusiano.
从来
Unajua wavulana na wasichana, kumbuka ameingilia mpango huyu.
那
Wana tabia ya kuoneana, kuumizana.
就没有
Yaani katika ambayo kati yao wote wawili, katika mtu mwenye mahusiano wote wawili.
一两
Mambo kama lazima atokee.
这。
Sasa kumbuka alikuja kuharibu mpango. Kaka kumpiga busu mzee, kakwepa mzee alipigwa kibao. Hey, hawa masters hawataki ujinga. Hawako kizembe mzee. Binti akaanza kumpiga haraka haraka. Kama simpige msogea. Sasa wakaanza kupigana pigana, ugomvi kazidi. Binti akamwangalia kwa jinsi ambavyo huyu master akimseduce kinamna hiyo. Alafu akaondoka. Huyu master kama amempenda. Kumbuka ni mpango huo mzee, wanataka waje uibe upanga. Nyakati za usiku umefika, usiku kabisa.
Binti ajua tu lazima master atakuja hapa. Akaanza kujiandaa na tena nywele, amejipanga ili akifika hapa amzugezuge achukue upanga. Yaani huo upanga kila mtu anautaka, huo upanga mzee. Ghafla akaja kweli kama kawaida mpaka chumbani kwa binti. Mama akaanza kumchungulia misi, toto mrembo. Binti akaanza kuogopa.
这么晚了，来做什么？
Kaambia ushachelewa. Unafanya nini kwenye chumba changu?
你那个不中用的男人，
Kaambia yuko hapo yule kijana wako yule.
你快点出去！
Kaambia yule yupo tena hapa.
电话。
Kwa nini umeingia kuhusu, unataka nini?
我割了他的手。
Kaambia nitamkata ulimi mtu ambaye ataongea vibaya kunihusu mimi.
娘子莫怕。
Usio na wasiwasi bibie. Jamaa yuko na ile sanduku, kumbuka? Yeye ndo analinda upanga mzee.
让老
Kaambia sasa nikwambie kitu. Ngoja niangalie, kuangalia urembo wako yani. Hakuna mtu wa kike ni mzuri huyo mzee.
说你跟着 那个
Kama hakika wewe, kwa nini umekaa na mtu ambaye ana faida, mtu anayekuumiza hisia zako?
尾
Yule hafai yule.
守活寡，
Unataka kuishi ukiwa mjane?
快活。
Achana na yule kijana kabisa. Mimi na wewe nampiga uso binti akamzibua, akasogea pembeni.
你出去！
Kama ondoka tafadhali, nitapiga kelele, nitaita watu wajae hapa.
喜欢你这
Nani anaweza kumzuia Master? Master Kiso? Nani anaweza kumzuia?
越
Alafu akaweka ile box pale, na shida ya binti hiyo.
就越有趣儿。
Labda kikweli kikiwa kwenye kitanda huku, kama mtu anaweza kuniogopa mimi. Umeenda wapi wewe? Binti akachukua kisu.
小娘子，
Sasa akaanza kuzunguka zunguka kuzunguka zunguka.
刀的
Kumbuka jamaa yako master sio wazembe. Anajua mtu anataka nini. Ni master, ni wajanja sana hawa master. Chunga kwa makini. Binti anajaribu kumsogelea mzee, alikamatwa mzee. Alinyanyuliwa juu mzee. Unajua kwamba huyu ni master kweli.
彭四娘，
Kaamba sikiza Fencing Yang.
我能见到啊，可真
Mimi nakujua sana. Kukuona sehemu kama hii kuna kitu ambacho unakitaka. Ninafahamu.
啊，
Na wewe pia ni mmoja kati ya watu unatamani sana upate huo uswadi kwa muda mrefu na kutambua sana.
了很久。
不错，
Mimi nasema basi sio mbaya.
是对，去
Umeshanijua kwa mimi nitaje Gelu swadi. Lakini nimemfuata mtu ambaye ni hapana, mtu ambaye hafai, ambaye hawezekaniki.
找了个
Inaonekana kama vile nimepata mvulana ambaye hana eleweki eleweki yani. Lakini sasa hivi naona nimepatana na mtu mkubwa, great hero. Kaambia, mimi ni great hero. Mimi ni shujaa mkubwa sana.
都说你的武
Kaambia kweli una masharti nzuri, na mimi kijua nimekupenda. Uko vizuri sana.
功，
Ambao sijawahi kuiona hapo kabla. Binti akaanza kumsifia haraka haraka ili aonekane kama ana shida tena na upanga ule.
当然可，
Na bila shaka umepata mtu mmoja mzuri, usiogope sasa. Hebu pambana na mimi kidogo. Binti alidai kama anataka pambane na yeye.
还给你。
Baada ya hapo nitaenda nawe kulala. Binti alimpiga mapigo ya shasha. Hiyo piga kile kichwa mzee, akamzimisha haraka haraka. Jamaa akadondoka chini akapoteza fahamu.
一晚上
Binti asema ungejua wewe. Hivyo wewe mtu mzee kama wewe.
忍了吐出
Hivyo ungejua nimekuwa nakuangalia nilikuwa najuzia nistapike. Mtu mbaya kama nakupeleka wapi? Binti anadharau. Ashika box sasa.
来，有
Asema hatimaye sasa mwanamke mkubwa nimepata upanga kirahisi.
男人
Jamaa likaamka likamwambia sio bure. Hakujua mimi nilivyo imara kiasi gani. Shika binti akamtupa kitandani. Sasa anataka mbaki kwa lazima. Rukia mzee. Angusa kitambaa mzee. Shilang saidie. Shilang. Sitaki jamani, Shilang saidie. Nataka nimbake sasa. Aligusa mzee, anataka kumpiga mzee mzima. Kadaka ile box mzee. Master mzee alimzibua. Jamaa anang'ania uswadi na anang'ania uswadi. Kanyaga bonge ateke mzee, lakini jamaa atasogei. Huyu ni master mzee. Kamzibua mzee mzima. Asogei mzee. Chomoa ile daga mzee mzima. Kaanza kuoshea kinyama. Wakapasia mzee, binti kapasiwa huku hivi ili akimbie. Wanapasiana ule upanga waweze kumzuia jamaa waibe ile box la upanga. Jamaa anapiga mzee vizuri. Kosa mzee mzima na meza hiyo. Cheki mambo hayo. Wanataka kukimbia mzee, wote wana uwezo mkubwa. Ni kumchangia master Shasha hapa hivi. Wakimbie na ule upanga. Wakatua nje na box lenye upanga. Safari yani. Kamateni hao. Kamateni hao wanaenda wapi? Wakatoka njemba nne hivi mzee. Wale 4 masters, 3 masters wakatoka. Sasa muungana hapo ni timu mzee. Hautoki na upanga wana unalinda huo upanga mzee hapo. Cheki mambo hayo. Binti wanakimbia mzee, boxi likaanguka upanga ukaonekana. Angalia mambo hayo. Upanga umetoka ni mkono wa jamaa.
Na wamesema upanga huu usitoe mkono huu jamani, hatari zaidi. Cheke shughuli huo upanga mzee. Cheki upanga huo mzee. Kata katikati mzee, unajua upanga ni balaa tupu. Ulitenganisha mara mbili. Mpaka jamaa alishangaa mzee. Huu upanga ni sumu. Huo upanga sio kuchezea. Cheki mambo hayo. Jamaa anautumia shaupata sasa. Kumbuka upanga ule nyimo usitoka ni mikono ya huyu jamaa wanamuita Ushilang. Maana upanga huo ukitoka ni mikono yake ni hatari, maana atamiliki nguvu za kutisha, alafu atatesa ulimwengu wa masharati. Kata watoka nje mabinti hawa akasikia sasa afadhali. Huu swadi ni wa kwetu na toa signal juu kikosi kijue wakae tayari. Signal ikapigwa juu mzee mzima. Kwa mama alishajipanga siku nyingi kutafuta upanga huu kwa muda mrefu. Kichapo kinaendelea mzee mzima binti Feng na mzee mzima Shilang. Huyu Shilang mzee mzima akishika upanga anakuwa mbaya. Cheki shughuli yake kwanza hapo. Akishika huo upanga ni mbaya. Ndio maana alinyima upanga uzuiliwe usitoke ni mikono ya huyu jamaa. Angalia mambo hayo. Hapa hujaona kitu wote. Huko mbele mambo ni hatari. Cheki mambo hayo. Kati kikosi kinaendelea, jamaa kwa njia ya kumzuia huyu jamaa rahisi ni kumteka huyu binti. Maana jamaa amepinda huo upanga ameshika apigiki yani. Anaoshia kweli kweli yani. Binti alikamata akatekwa pale pale. Ehe, we tulia.
臭小子，想让他活命，
Sikiza nikwambie kitu. Ukitaka binti aishi, tupe wewe uswadi sisi.
死不了的，
Binti akaambia usiogope, siwezi kufa, usimpe uswadi huu.
冯四娘
Kama Fencing Yang hata kuwa mpumbavu wakati uko sehemu ya kwenda kufa.
还嘴硬，年轻，
Nitakuua sasa hivi.
不如老子把他挖出来。
Usitani umekunywa ukalewa hapa hivi, amna aliyeelewa. Kama subiri.
不就刀吗？
Si upanga unautaka, mimi nitakupatia.
一手交刀，
Mtu mmoja anipe binti, mwingine apokee upanga.
死不了的，
Kama sio mjinga, usiwape upanga kabisa.
受不了。
Mimi nitaishi wewe. Kakanyagiwa pale binti. Jamaa kwa nao wetu niwape upanga sidao, si upanga. Basi wakaleta.
谁让我交友不慎？
Kama nikwambia uweze kuweka urafiki na mtu wa tofauti kabisa na kama wewe.
全路上，是，给你。
Haya, upanga huu hapa. Kati anataka kuutoa, apokee upanga huo achukue. Ghafla kuna kikosi kiliingia, kikaanza kurusha mishale ya moto. Kikosi kiliingia, kikaanza kurusha mishale ya moto na kuanza kumchanganya kila mmoja.
都出来，小命，
Kama sasa naambia kitu nyie, nipeni mimi upanga huo ili muweze kuishi.
让你们葬身。
La sivyo mtakufia hapa wote na mtasikiwa hapa hapa.
萧哥哥，归
Kaka yao, wewe ungana na mimi alafu nitakupa position kubwa sana kuna upande wa ukoo wangu.
一个分如何？
Kama nitakumbuka maneno yako mama. Lakini Four Masters hawa hawezi kukubali kizembe.
你居然敢
Kaambia umewezaje kujaribu kuiba upanga?
整个
Mama, kumbe na wewe ni msaliti eh? Utakuwa umeweka uadui na ulimwengu wa masharti. Na mimi nakwambia ukweli, hautaacha uishi kabisa. Binti akacheka kweli.
到临头还嘴，
Kaambia mko kwenye hatua ya kufa alafu unajaribu kunitishia mimi? Mama akaonyesha uwezo kidogo. Aliita nyoka na nge kupitia ile filimbi yake. Anamiliki nyoka wakubwa na nge wenye sumu kali sana. Wakaanza kupiga filimbi wazidi kusogea sehemu ya tukio. Ile ghafla kuna kikosi kingine kikaingia. Hicho ni kikosi chao mzee. Mama alijipanga kuweza kuiba upanga tangu muda mrefu zaidi. Kila mtu anataka umiliki wa upanga, una nguvu za ajabu, utakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na watu wote duniani. Masters hao wapigiki ni master. Nasikia mtu anaitwa masters ni master huyo. Chekia shughuli hapo mzee. Toka na Heroes Studio kama kama. Ni DJ Hero toka pande za Boma. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya pili ya kitu anaita Ghafla alitua mwamba anamuita Mr. Cheng alitua. Prince Lia nimekuja. Kama tutoke kwanza ile sehemu tutaongea baadaye. Tufanye utaratibu tuondoke kwenye ile eneo tutaongea baadaye. Toa msalani anachinja mzee. Na ambao Prince ana uwezo mkubwa ambaye tunamjua kama Fuong Shu. Kuna picha moja wanaita Border Town. Vaa mavazi meupe leo tunakutana na mavazi meupe kupikile.
把人给我带
Alikuwa na mavazi meusi lakini leo ni meupe. Shughuli yake ni shida. Leteni hiyo mfungo wangu hapa. Akaletwa binti mzee.
过来，我就是
Jamaa kumuona huyu ni binti. Kamba ukisikiza kwambie kitu. Usipofanya bwana nitamuua huyu binti.
你也要。
Jamaa akasema sawa, namtaka huyo binti na upanga. Bado akawa mjali maisha ya binti. Jamaa akasema mjinga mwana mjali binti huyu. Ndugu hapo amjali kwa nini? Angalia mambo hayo. Jamaa akaona hamna shida. Karuka ingilie ili amsaidie mtoto wa kike Sinyanga mzee. Anampenda Soyani huyo. Ha. Piga kamsaidia hapo, akamwiba yule binti anaondoka naye. Piga panga wote mzee. Bapa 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 mzee bapa. Bapa bapa. Aliwapa kisagu amana. Pita ndafa ruka ruka na mtoto wa kike mzee. Ruka anaondoka na mtoto wa kike mzee mzima. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili kama kawa. Hatuzidi kusonga mbele zaidi kama kawa. Kwa tunazidi kwenda kwa kasi ya ajabu. Katika moto na wita The Legend of Shilang. Ambapo inaitwa The Show 11 Lang kwa Kichina wanaita hivyo. Cheki mambo hayo. Basi kwa pale YouTube subscribe tuweze kwenda sawa.
依稀往日重现，残缺记忆里面，你舍身还我，独一长剑。
Basi nipate kwa taarifu kwamba na kuwa eti baadhi ya picha ninazozipokea zinafungwa sana hapa YouTube. Kwa mara nyingi unapokosa picha unaona nimekaa muda mrefu, sio kwamba picha nimekosa, lakini picha nyingi ninazo sana, lakini zinafungwa kuingia YouTube, haziruhusiwi. Basi ukitaka picha nzuri wewe njoo inbox, nipigie simu, njoo WhatsApp, alafu nitakupa introduction kidogo za picha ambazo nizonazo mimi hapa. Kuna picha moja wanaita Ijumaa ninayo Sky of Love, na picha moja wanaita Hila, na picha nyingine nyingi nyingi zaidi ambazo single movies zipo. Kwa wale wanataka picha kwa ajili ya studio zipo kabisa, bei nafuu na kutumia pale pale. Pia ukipenda na kuunga kwenye group la WhatsApp tuweze kwenda sawa. Bila kusahau dhamini wengine kibao. Huyu wa kwanza ni Bwana John Bupimali, anapatikana pande za Dar es Salaam. Basi mkaribishe zaidi na zaidi katika picha inaweza kufuata ama season 2, yani episode ya 3. Kumbuka ni season 1, tunazidi kuwasha moto. Picha ni vipande 45 hii. Usikose hata kimoja basi, kama kawa tunazidi kusonga mbele. Tuende zaidi na zaidi na zaidi katika moto unaoita The Show 11 Lang, picha yenye mkono wa kutisha. Utaona mambo yake huko, usiogope baba. Au umeona ni robot tu hapo, hujaona picha kamili. Twende sana DJ Hero kama kawa, tunazidi kusonga mbele. Bye bye.
前
Katika sehemu ya 3.